Naam, habari. Katika video hii nimekuletea tutorial fupi ambayo itakuelekeza ni namna gani unaweza ukafanya visualization kwa kutumia Adobe After Effects ya music cover yoyote ile. Hii ni template nimetengeneza kutokana na Photoshop, lakini hapa lengo langu sio leo tutorial ya Photoshop, leo ni tutorial ya After Effects. Ni namna gani unaweza kutengeneza visualization ya mziki ya cover mziki, ambapo unaweza ukarotate hii CD pamoja na kufanya animation ndogo ndogo. Kuwa nami katika hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam, kwa kwanza kabisa nitaanza kwa kutengeneza new composition. New composition hii nitaipa jina la music cover. Nikishaipa jina la music cover nitachagua HDTV 1080 29.97. Hizi ndo frame za YouTube. Nikishachagua ambako width ni 1920 kwa 1080, hapa panaweza pakawa locked au sio locked, ni wewe maamuzi yako. Then utachagua frame za hapa kwenye duration, utaweka dakika za audio ambayo utaenda kuiupload huku kwenye Adobe After Effects. Then utaminya okay. Ukishaminya okay, hapa ni sehemu ya kuimport files, hapa ni sehemu ya kufanya editing, hii ni timeline, hii ni display, kitu ambacho kitakuwa kinaonekana. Then nita import file zangu, ambapo faili yangu ni hii music cover. Then hapa nitachagua composition retain to their size, yani ibaki katika size yake kutoka kwenye Photoshop kuja kwenye After Effects, kwa sababu hizi ni program zote za Adobe ambazo zinafanya nini? Zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nitazi import hapa, nitaminya okay. Then nikisha import hiyo, nitakuja nita import audio yangu ambayo ndo hiyo. Then kwa kuanza nitaanza kwa kuminya hii music cover, nitaiweka hapo, then nitaweka na audio yangu hapo chini. Hapo tayari nitakuwa nimeshazi import kwenye editing panel. Then nitataka kwanza nizungushe hii gurudumu hapa, hii CD. Nitakuja kwenye music cover mpaka nihakikishe nimelipata, nita double click hiyo. Hizi ni composition tayari zishaitengeneza composition, inabidi niitafute hii. Nitakuja hapa nitaipata hii CD yangu. Sasa hakikisha kabla hujaedit, hakikisha hii anchor point iko center kwenye hii gurudumu. Yaani nikiziba hii rectangle na huyu bwana mkubwa, hii anchor point inatakiwa iwe center. Then basi nitakuja hapa chini, nitakuja kwenye transform, alafu nitakuja kwenye rotation, au nitaminya tu R. Nikishaminya R nitaangalia kama ina rotate kama hivyo. Kwa hiyo ina rotate. Control Z kurudisha nyuma. Then kwa kuendelea nitaminya Alt na hii watch kama saa hivi, nitaibonyeza hapa huku nikiwa nimebonyeza Alt. Nikishakuja hapa nitaandika expression zangu. Hizi ni kodi tu za kawaida. Nitaandika time, alafu nitaminya shift namba 8 kuweka ile star, let's say mara 80. Then nitaangalia inazunguka katika mzunguko ambao nilikuwa na uhitaji. Then hapo utakuwa umeedit kwa upande huo, ina maana huku itazunguka pote kama hivyo. Then nitakuja hapa nita add new composition. Amna, no, nitakuja hapa kwenye hii hapa ambako pako plane, nitaminya right click, alafu nitakuja kwenye new, nitakuja kwenye solid. Then hii nitaita wave. Ukishaita wave utaiweka hapa pote, ina maana itatokea hapa. Alafu utakuja kwenye panel ya effect and preset. Kama uioni, utakuja kwenye window, uta allow effect and preset. Kwa hiyo nikija hapa nita search neno spectrum, audio spectrum, nitakuja nitaiweka kwenye hapa au kwenye wave au nitaweka hapa kwenye hii solid background au nitaweka kwenye wave tu hapa. Nikishaiweka hapa effect haitaonekana mpaka nitakapobadilisha hizi effect hapa kwenye effect control panel yake.
Ambako hapa nitachagua ni hii wave icheze kulingana na nini? Icheze kulingana na hii audio. Nitaweka hapo, nikishaweka nitaiposition hii wave kwanza, nitaishusha chini kidogo kama hapo, alafu nitaallow. Kwa kuwa haionekani nitabadilisha rangi nyeupe ili ionekane vizuri kama hii. Basi nitaanza kwa kucheza na hizi frame zangu. Hapa nitarudisha nyuma, hapa nitaweka 300, alafu frequency band nitaongeza kidogo kama hivi, 8 nitaongeza.
Oops.
Sasa hapa itakuwa inapiga juu na chini. Nitabadilisha hapa kwenye side A na B, nitaweka side A. Ukitaka ipige juu tu, ukitaka ipige na chini utaweka side B au side A na B. Kwa hiyo mimi nitaweka side A, ndio nzuri kwangu. Then nitaala then kitu kama hicho. Hapa kwenye end frequency natakiwa ucheze nayo tu. Kwa hiyo hii nikiposition chini kidogo hivi, ina maana zinakuwa kama zimezidi hivi. Nitaweka 500, alafu hapa nitaweka 500 pia, no, nitaweka 200, nitazidisha kidogo. Yes, nitaweka kwenye moja hivi. Height nitapunguza. Kwa end of frequency nitapunguza kidogo. Haya ni mawimbi yako nataka yawe kama hii. Then hapa nitaweka let's say 50 au moja tu kama ile iliyokuwepo. Frequency nitapunguza urefu. Hapa maximum height nitapunguza urefu kidogo kama hivi. Then hizi ni tips tu, ina maana wewe utakaa utaedit mwenyewe hapa namna gani unaweza ukaedit cover ikatokea nzuri ya mziki ya mteja, then uka export. Basi mimi nitumie fursa hii kukushukuru kwa kuangalia video yangu, ila pia usisahau kusubscribe hapo kama hujasubscribe, ndo mara yako ya kwanza kuvisit kwenye channel yangu, subscribe hapo chini, then ni follow kwenye social media zote, natumia jina hili hili ninalotumia kwenye channel hii as Dalvix Design 01.